Good and hot out here. Happy to be here. Looking forward to a fantastic.
Usiku wa Alhamisi ya tarehe 19 Mei, msanii nyota wa muziki wa R&B duniani kutoka katika taifa la Marekani, Ne-Yo, alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Ujio wake ulipokelewa vizuri kwa shangwe na watu tofauti, wakiwemo waandishi wa habari na afisa habari wa Vodacom.
Fantastic so far.
Yeah.
This jacket ain't necessary, that's for certain.
Ah, yeah, man, it's hot out here.
Good and hot out here. Happy to be here. Looking forward to a fantastic show. Shout out to my boy Diamond. Everybody else who's gonna be on the show. Jembeka Festival is gonna be amazing. I'll see y'all there. Peace and love.
Aye, aye. So, Are you going to be shooting a video with Diamond in Tanzania?
All right, thank you.
With
I don't know. I don't know. I'm sitting to holler to him and we'll figure it out.
Aye.
We'll let you know.
All right, thank you. You good. Pull out.
Yote haya yalikuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye show ya Jembeka Festival itakayofanyika Mwanza siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 21.
Tumempokea msanii maarufu kabisa Ne-Yo ambaye ameingia na ndege ya KLM kutoka Marekani kwa ajili ya tamasha mahususi kabisa la Jembe ambalo litafanyika Mwanza CCM Kirumba mnamo tarehe 21 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi kama wadhamini wakuu Vodacom Tanzania tunatoa wito kwa wakazi wa jiji la Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kwenye hilo tamasha. Tamasha hili kweli tumeliandaa vizuri kabisa, na Ne-Yo si peke yake ambaye atapanda jukwani. Kuna wasanii wengi kabisa hapa nyumbani, yupo Diamond, yuko Nay wa Mitego, yuko Juma Nature, yuko The Prince. Kwa hiyo watu wengi mno, wasanii wa maana kina Fid Q watatoa tamasha ambalo litakuwa la hali ya juu na la kimataifa. Na vile vile sio wasanii hawa tu, tunatoa na nafasi kwa ma underground wa jijini Mwanza ambao watajitokeza kwa wingi pale waweze kuimba nyimbo zao na wenyewe waweze kutambulika, waweze kusaidiwa na wasanii mbalimbali hapa nyumbani, na vile vile hata huyu msanii pia wa kimataifa atawaona underground na ataweza kufanya nao kazi siku za mbeleni. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwa wateja wa Vodacom Tanzania na wananchi kwa ujumla waweze kujitokeza katika tamasha la hilo la siku ya Jumamosi.
Asante, unaendelea kuitazama ni Global TV Online. Naitwa Kelvin Shayo. Kama haujasubscribe, wakati ni sasa, fanya hivyo, tuendelee kuwa pamoja kwa haya na mengine mengi zaidi.